Msikilizaji, nilikuwa nimekujuza kwamba nitakuwa na mgeni ndani ya studio. Tayari mgeni wangu ashafika, Sheikh Sharif. Kwa hivyo nitampa na kwanza nafasi aweze kuwasalimia, kisha baada ya hapo tuweze kuingia katika kitengo chetu cha mazungumzo asubuhi ya leo. Karibu sana Sheikh katika studio ya Angaff siku ya leo, na karibu Isiolo.
Asante. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sharif Albashir Abdallah, mwenyeji wa Tanzania, Dar es Salaam. Si mara yangu ya kwanza kuwepo hapa.
Ndio.
Takriban miaka kadhaa zilizopita nilikuwepo katika studio hii katika lengo moja hilo hilo la kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kwa nimekuja hapa kwa ajili ya kufanya muhadhara na alhamdulillah tumeshaonana na serikali tukapewa ruksa, na kwa sasa tupo kwenye maandalizi ya kufanya mkutano ambao utakaoanza leo majira ya saa 9 inshallah.
Mashallah.
Naam.
Karibu sana kwanza Sheikh hapa Isiolo, na tunafurahi sana kuweza kusikia kwamba angalau pia ziara ambayo unafanya ni ziara ya dawa na ni ziara ambayo ni ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumtukuza kwa Mwenyezi Mungu kila wakati.
Asante. Naam.
Hiyo ndo dawa katika kwa nyoyo ya wananchi kila wakati na wanadamu. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kuturahisishia wote tuwe wenye kujumuika nanyi katika hiyo muhadhara ili tuweze kuelimika na wakazi wa Isiolo pia kuweza kuelimika kwa ujumla.
Naam. Inshallah.
Kwanza kabisa labda ajenda kuu katika shughuli nzima ya ziara yako Isiolo, je, ni ipi hasa ambaye lengo lako kuu la kuja kuzungumza na ni kipi ambacho umeandaa kuweza kuzungumza na wakazi katika kaunti ya Isiolo?
Naam, kama tunavyojua dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo ni pana sana na inawataka wanadamu wabaki chini ya amri ya Mwenyezi Mungu. Mwanadamu anapokuwa chini ya amri ya Mwenyezi Mungu, mambo mengine yote yatakuwa mazuri. Kwanza, amani yake mwenyewe, ya nafsi yake na maisha yake, amani ya mtu mwingine pia, maisha yake na nafsi yake. Kwa maana hiyo, tukiwa chini ya amri ya Mwenyezi Mungu kwa kufuata sheria zake kama alivyotuamrisha, sote tutaishi kwa amani. Kwa hiyo lengo la mimi kuja ni kuja kuchukua ule ujumbe wa mitume, kwa sababu mitume wote walikuja na ajenda moja ya kuja kuhubiri amani katika mgongo wa ardhi. Binadamu tupendane, tusaidiane, tuhurumiane, yaani tusapotiane pale palipokuwa na dhiki katika mambo mazuri, sio mabaya. Kwa hiyo lengo la kwanza ni hilo, kuja kuhubiri amani. Kwanza amani ya mtu mwenyewe na amani ya watu wanaomzunguka na jamii tulionayo. Pili, tunapofuata amri ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na woga, hofu. Tutakuwa na hofu kwanza ya kufanya mabaya. Unajua mwanadamu yeyote anapokuwa katika njia ambazo sio salama, moyo wake umekuwa kama mwenda wazimu. Na mwenda wazimu siku zote anafanya kile anachokiona ni sahihi, ambacho watu wote hawaoni kuwa ni sahihi. Kwa hiyo mtu anapokosa hofu ya Mungu anaweza akatengeneza mambo yasiyokuwa ya msingi katika jamii na akasambaratisha watu. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo hofu ya Mungu inasaidia kwa asilimia kubwa sana. Tunapohubiriana maneno ya Mwenyezi Mungu, tunatengeneza jamii ambayo kwanza itakuwa na woga wa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Siwezi kumfanyia mwenzangu jambo baya. Ushaelewa vizuri?
Ndio.
Siwezi kumuibia mtu mali yake. Siwezi kumdhulumu mtu kiwanja chake. Siwezi kumchukulia mtu mke wake. Ushaelewa? Kwa sababu gani? Mungu hataki. Lakini mtu anapokosa hofu ya Mungu anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo lengo langu pia ni kuja kutangaza neno ya Mwenyezi Mungu ili watu waweze kumrudia Mwenyezi Mungu. Unajua katika jamii tulionayo, asilimia kubwa sana ya vijana wanaingia katika mihadarati. Wanapoingia katika mihadarati, sisi sasa tunatakiwa tufanyeje? Tuisaidie serikali. Serikali ipo pale kwa ajili ya kuhukumu.
Ndio.
Huwezi kwenda serikalini ukashauriwa.
Unahukumu.
Ukishikwa na serikali unakwenda kuhukumiwa.
Unahukumu. Ndio.
Sasa dini ipo kwa ajili ya kuwashauri watu. Shauri vizuri.
Ndio.
Kwa tunawashauri hawa kama wapo katika mazingira haya waache, kwa sababu uraibu ni kitu kibaya na vijana ndio taifa la kesho. Sasa hivi serikalini hakuna kijana mwenye miaka 5, miaka 15, 20. Ni watu wazima 30, 40 kwenda juu. Kwa hiyo hawa wanakwenda kwenye utu uzima, muda si mrefu wataritaya. Sasa hawa vijana waliopo ndio ambao wanatarajiwa kesho waje kuja kuiongoza nchi kwa amani. Sasa wakiingia katika uraibu, wakiingia katika maovu, maana yake tutakuwa hatuna vijana wa kuwategemea kwa baadaye kwamba watakuja kuongoza nchi na kuipeleka katika malengo ya juu zaidi. Ushanifuata vizuri?
Naam.
Kwa hiyo tumekuja kuwazungumzia haya ya Mwenyezi Mungu ili kila mmoja arudi kwa nafasi yake, ajue kwamba Mwenyezi Mungu anamtazama. Naam.
Asante sana Sheikh Sharif, pia kwa kuweza kutujuza.
Mm.
Tunaona kwamba angalau pia una fikra pana na lengo ni nzito, na haswa inahusu sisi kama jamii, hususan vijana ulipowataja na ulipotaja uraibu wa madawa za kulevya, pia tumeathirika pakubwa na hiyo changamoto ya utumizi wa madawa za kulevya.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hivyo tunatarajia kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa anatuongoza sote tuwe ni wenye kufaidika na hii ziara yako katika kaunti hii ya Isiolo na hususan katika jimbo hili la Isiolo kwa ujumla.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunashukuru sana kwa shughuli uliweza kufanya na hatua uliweza kuchukua kuja kuweza kufanya ziara humo jimboni Isiolo.
Naam. Mm.
Kwa hivyo nashukuru sana. Tukielekea katika ajenda kuu na ajenda mingine ambayo ni muhimu zaidi, kuna hawa vijana Isiolo.
Mm. Mm. Mm.
Challenge kuu tukianza kwanza nayo ni vijana. Vijana wetu ni kama tunapoteza mwelekeo kijana wao vizuri, ina faida gani kwa maisha yao na ni vipi wataweza kuepukana na adhabu zake Mwenyezi Mungu iwapo watatumia nafasi zao vizuri?
Sawa sawa. Kwanza nizungumze na vijana. Kwanza nizungumze na vijana kwa kuwaambia kila mmoja kwanza aishike nafsi yake. Unapokuwa yani mvulana, unapokuwa mvulana unakuwa unatengenezewa mazingira na wazazi wako, kwa sababu utalelewa. Wazazi wako watakununulia chakula, watakununulia mavazi, watakusomesha. Itafika stage utatoka mikononi kwa wazazi wako, utaanza kujitegemea wewe kama wewe, ili ufungue familia ambayo itakuwa na watoto na wewe ndo kiongozi wa familia ile. Sasa vijana, kitu kimoja waelewe, maisha ya dunia ni mafupi sana. Kwanza ningewashauri vijana wote, si katika mji huu wa Isiolo peke yake, katika ulimwengu mzima, watakaonisikiliza au watakaopeleka habari hizi kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda sana vijana. Lakini tunaye adui mkubwa sana wa maisha yetu ambaye ni Ibilisi. Ibilisi ni adui kwenye maisha yetu wanadamu wote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Myahudi, uwe Mbudha, yani uwe utakavyokuwa, yuko kiumbe ambaye ni shaitani, yeye ni adui wa maisha yetu. Na kiumbe huyu yani kazi yake yeye ni kuhakikisha binadamu wote wanamfuata, na atakayemfuata lazima aende motoni. Sasa Mwenyezi Mungu anasema katika Suratul Maida, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min a'mali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hakika ya ulevi. Hapa Mwenyezi Mungu anatumia khamru kwa maana ya kitu chochote kinacholevya. Yaani kitu chochote ambacho utakachotumia wewe kikahamisha akili zako au kikakusukuma katika mambo mabaya, yani unafanya bila kujielewa, hicho kitu kinakuwa haramu mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kama ni bange, madawa ya kulevya, sijui pombe na mengineyo mengi ambayo vijana wanatumia mpaka wanafikia katika hatua ya kupoteza ufahamu, hichi kitu kwa Mwenyezi Mungu ni makatazo, kimekatazwa. Kimekatazwa kwa sababu mwanadamu anapotumia uraibu amejitengenezea yani misingi mikubwa sana ya kufanya maovu, kwa sababu uraibu ndiyo chanzo cha maovu. Unapokuwa mraibu, akili zako zitakutuma uende ukamvamie binti wa watu, umrapu, yani umrape.
Ndio.
Unapotumia pombe ama unapotumia uraibu, unaweza ukafikiria uibe. Unapotumia uraibu, unaweza ukafikiria unyang'anye mali za watu. Kwa hiyo uraibu ni kichwa cha maovu, na ndio maana Mwenyezi Mungu akapiga vita kwamba wanadamu wasitumie uraibu, kwa sababu min amali shaitan. Mtu yeyote atakayeachana na uraibu atakwenda kufaulu. Atafaulu kwanza maisha ya dunia, pia atakwenda kufaulu maisha ya baadaye. Maisha ya dunia utaishi na watu vizuri. Kwanza heshima yako itakuwa imara, utaheshimika, watu watakuthamini, watakuheshimu na watu watakushirikisha katika mambo ya kijamii. Ushawahi kuona mtu anakwenda kugombea labda UMCA au bunge akiwa ni mlevi amelewa? Uwezi.
Kosoba.
Ehe. Kwa hiyo ukiwa timamu katika jamii watakuteua, bwana huyu ni mtu timamu, ana busara, awe kiongozi wetu. Sasa ukiwa mraibu huwezi ukapata hata nafasi ya kusimama kuwa kiongozi mbele ya watu.
Ndio.
Kwa hiyo uraibu ni kitu kibaya na Mwenyezi Mungu atuepushe kwenye hilo.
Asante sana Sheikh Sharif kwa nasaha hiyo kwa vijana wetu, kwa sababu katika kitengo chetu kila Alhamisi huwa tunatenga kitengo na tunakuwa na wataalamu ambao pia wanazungumza na vijana kuhusiana na maisha yao kila wakati.
Naam. Mm. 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 Sawa sawa.
Kwa hivyo nashukuru tumeanza na hayo kwa sababu kitengo kenyewe kinahusiana na kiambatana na masala ya vijana.
Mm. Mm.
Kwa hivyo nashukuru tukianza nayo.
Sawa sawa. Naam.
Tukienda katika ajenda ya pili, Sheikh Sharif, jamii yetu ya jimbo hili la Isiolo, tunataka pia uweze kuwaeleza masala ya ndoa, jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu anazungumza katika kitabu tukufu kuhusiana na ndoa, kwa sababu ukiangalia idadi ya divorce imepanda sana ikilinganishwa na wakati ule wa zamani.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Sijui ni kipi ambacho kimechangia, na labda haswa ungewanasihi vipi ndoa, umuhimu yake, namna ya kuweza kuvumiliana katika ndoa, na dini inatueleza vipi, na ili tuweze kupunguza hizi idadi ya talaka katika kaunti ya Isiolo.
Mm. Mm. Naam, kuhusiana na swala la ndoa, hapa sizungumzi na vijana peke yake. Hapa nazungumza na vijana, watu wazima, yani namaanisha wale ambao wanajiandaa kuingia kwenye ndoa, wale ambao wapo kwenye ndoa na wale ambao wamedumu katika ndoa. Hapa nazungumza na rika zote. Ni wafahamishe tu kwamba ndoa ndio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya maisha yako ya dunia yakawa mazuri na maisha ya akhera yakawa mazuri pia. Kadhalika, ndoa ni kitu ambacho kinaweza kuyafanya maisha yako ya dunia yakawa maisha ya dhiki, misukosuko na mitihani, na maisha ya akhera yakawa magumu, maisha mazito. Inategemea mwanadamu umeingiaje katika ndoa. Ndoa ni ibada kubwa sana. Unapoingia katika ndoa, jambo la kwanza, hakikisha yule uliye naye kwenye ndoa, ishi naye kwa wema. Ishi naye kwa wema, kwamba kwa kujua huyu ni binadamu, anayo mapungufu kama binadamu, kwa sababu hayuko binadamu aliyekamilika.
Kweli?
Kwa kuwa huyu binadamu anayo mapungufu, basi na mimi ninayo mapungufu. Hivyo tuishi kwa kuvumiliana na kustahamiliana kwenye mapungufu yale. Mwenyezi Mungu anaamrisha tuishi kwa wema. Tunapoishi kwa wema, tunatengeneza urafiki. Tunapokuwa marafiki, tutakuwa wawazi na wakweli. Kitu kikubwa sana ambacho kinachopelekea mizozo na mivurugano, kwanza ni kuondoa wema. Yaani kumchukulia mwanamke yani kama kifaa fulani tu umekinunua pahala, au kumchukulia mwanamme kama mshikaji fulani tu upo naye kwa muda. Ila ukimchukulia mke wako kama binadamu ambaye Mwenyezi Mungu amewateua mkawa familia, mume akamthamini mwenza wake kwa kujua kwamba huyu ni binadamu mwenzangu, ni mshirika mwenzangu. Mke naye akamthamini mwenzake kwamba huyu ni mume wangu, ni mshirika mwenzangu. Tutaishi kwa amani, tutakuwa wa kweli, tutathaminiana, na urafiki ukiwepo hakutokuwa na ugomvi, sababu hakuna marafiki wanaogombana. Mtakwaruzana tu kama marafiki, baada ya muda mnarudi kuwa sawa. Lakini tukishaondoa ule urafiki, uadui unakuja mwingi sana. Jambo la kwanza. Jambo la pili, ndoa inatakiwa izingatiwe sana, kwa sababu ndoa ndiyo inayokuza maadili. Huwezi kuona leo mtoto amezaliwa, alafu wazazi wake akamwambia baada ya mtoto yule kuzaliwa ameacha kunyonya, badala ya kumpa juisi wanampa pombe. Huwezi kushuhudia hicho kitu. Kwa nini? Kwa sababu anajua pombe ni kitu kibaya. Sasa basi, ndoa ni kitu ambacho kinacholea jamii. Tunapozaa tukawafundisha watu, tunatengeneza amani, mahusiano mazuri, maelewano na ule yani utulivu. Nipata vizuri?
Ndio.
Sasa tukiondoa, yani sisi kama ambao tunaingia kwenye ndoa tukiwa watu wenye vuguvugu, tusioelewana, hata watoto tunaozaa wataiga tabia zile, matokeo yake madhara yanakuwa makubwa kila kukicha. Mwenyezi Mungu alipotoa amri ya watu kuoa alisema, fankihu ma taba lakum minan nisai, oweni wale mnaowapenda katika wanawake. Yani mtu yeyote, sifa ya kwanza ni kumuoa unayempenda, na anayeolewa pia ni kuolewa na anayempenda. Ukimpenda mtu huwezi kumtesa, ukimpenda mtu huwezi kumnyanyasa, ukimpenda mtu huwezi kumdharau. Kama ilifikia hatua yawe kumuoa, maana yake umeshampenda. Yakitokea matatizo, Yachukulie matatizo kama ni mapungufu ya kibinadamu ambayo yanaweza kurekebika na isiwe ndiyo sababu ya kuleta mateso baina yenu. Mnapoleta mateso kunakuwa visasi, ndio unakuta ndoa sasa hatuelewani, tunakuwa ni watu ambao tunagombana kila kukicha, kila kukicha, kila kukicha, talaka zinakuwa nyingi zaidi. Kwa binadamu kwanza tuishi kwa kupendana. Tukipendana tutakuwa marafiki, na tukiwa marafiki tutajenga ukaribu, tutajenga amani, usalama na utulivu katika jamii inayotuzunguka. Kwa sababu unapoishi wewe, uishi msituni, unaishi katika jamii, unaishi kwenye mtaa. Mtaa ule kuna watu na majirani. Sasa kama wewe ndoa yako huwezi kuilinda, basi unavunja amani ya wengine. Kwa sababu huwezi kuwafanya watu kila siku wanashuhudia vurugu zenu. Kuna mtu mwingine anakaa anafikiria namna gani atakapopata pesa kwa ajili ya kulisha watoto na kusomesha. Sasa ameamka asubuhi tu, badala ya kwenda bafuni akaoga aende kazini, anashuhudia jirani na mke wake wanapigana huko, wanarushiana mawe. Huyu tayari amani yake imefanyaje? Imetoweka. Kwa sisi tukiishi kwa kupendana kama wanandoa, tutatengeneza amani ya majirani, tutatengeneza amani katika mtaa, tutatengeneza amani katika mji.
Haya, natumai kwamba kwa faida ya wote ambao pia wanatusikiza washaelewa umuhimu ya ndoa.
Naam.
Kwa hivyo tuweze kuzingatia hayo na kuifanyia kazi kila wakati.
Naam.
Sheikh, kuna hoja nyingine ambayo ni cha muhimu sana ambayo ningependa tuweze kuangazia siku ya leo.
Naam.
Umuhimu ya umoja baina ya jamii na wakazi kwa ujumla, bila kujali dini, bila kujali kabila, bila kujali rangi na labda uzani wa mtu katika maisha ya mwanadamu kila siku. Hebu tuelezee umuhimu katika Uislamu ya kuweza kuwa na umoja baina yetu.
Katika hili swala la umoja ni swala muhimu sana kuzungumziwa na ni swala ambalo kila mmoja anatakiwa alielewe. Kwanza tufahamu kuwepo kwa kila binadamu katika mgongo wa ardhi si bahati mbaya. Yaani hakuna binadamu aliyekuja kwa bahati mbaya hapa duniani. Mwenyezi Mungu anasema katika surati An-Nisaa, ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Allah anasema enyi watu. Hapa hajaita enyi Waislamu, enyi Wakristo, enyi Wayahudi, enyi Mabudha na wengineo.
Watu
Ameita watu. Tukitazama watu ni kila binadamu aliye na maji na damu na ana mwili wa kibinadamu. Huyu ni mtu. Awe katika dini atakayokuwa nayo ni mtu na ameshaitwa na Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu anasema taqu rabbakum, muogopeni Mola wenu, alladhi khalaqakum, ambaye kakuumbeni, min nafsi wahida, katika nafsi moja. Yaani sote tumeumbwa kutokana na nafsi moja. Muislamu, Mkristo, Myahudi, Mbudha, sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, tena kwa nafsi hii moja.
mmoja
Kwa hiyo hakuna aliyekuja kwa bahati mbaya. Kama sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, ni jukumu letu kwanza tuthaminiane. Unajua, katika maisha yetu sisi binadamu tunatakiwa tuelewe hivi, kuna tabia, kuna utu, kuna ubinadamu kabla ya dini. Naomba nielewe vizuri.
ndio
Kuna ubinadamu kabla ya dini.
ya dini.
Ukikosa ubinadamu, hata hiyo dini yako haitokuwa na maana mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwanza unatakiwa uwe na ule ubinadamu kama binadamu aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Ukijua mimi nimeumbwa na sijaumbwa peke yangu, kuna wengine wameumbwa kama mimi, na sote tunatakiwa tuishi kama viumbe. Tupendane kwanza, tuthaminiane pili, tuheshimiane, tusaidiane na tuchukuliane sote ni binadamu ambao kama tutafaulu ni kwa huruma ya Mwenyezi Mungu na sio kwa ujanja wetu na sio kwa nguvu zetu wala si kwa matendo yetu, bali kwa huruma wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ukiwa na utu, hata dini itakufanya uishi vizuri na Mola wako atakupenda. Unaweza kuwa Mkristo leo ambaye unakwenda kanisani kila Jumapili, tena ukifika wewe ndo wa kwanza kuanza kuwasha mziki, kupiga kwaya. Au unaweza ukawa Muislamu, kila kipindi unaingia msikitini, wa kwanza kufungua mlango na kutoa adhana au kusafisha.
Lakini kama huna ubinadamu, hata ile ibada yako Mwenyezi Mungu haitokubalika.
Kubalika.
Haitokubalika. Tuna haki ya kiimani na tuna haki ya kiubinadamu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi anazungumzia kuna watu wataingia motoni kwa sababu ya kuwadhuru majirani. Na katika hadithi hii Mtume hakubagua ni jirani wa sampuli gani, awe Mkristo, awe Myahudi, awe kafiri, awe mpagani, awe atakavyokuwa, maadamu huyu ni jirani yako, huyo jirani ana haki kwako wewe Muislamu. Kwanza umsalimishe kwa kumpa amani, pili umsaidie anapohitaji msaada, tatu usikubali alale na njaa pale anapokosa chakula, usiruhusu atembee uchi hali wewe una vazi la kumwazima. Sasa kama Mtume ameamrisha haya, maana yake tunatakiwa sote tuishi kwa mapenzi yale yale. Sasa wewe, Mtume ameshaamrisha hilo, wewe una jirani yako si katika dini yako, wewe ni Mkristo, jirani yako Muislamu. Kwa kuwa tu umemwona huyu ni Muislamu ukaamua kumchukia kwa dini ile, hiyo ibada yako atoko kanisani haitokubalika, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaruhusu kwanza tupendane, tuishi kwa amani. Mnifuata vizuri?
Ndio.
Hili ni la kwanza. Jambo la pili, kuishi kwa amani ndio misingi ya viumbe wote. Angalia, kabla ya sisi kuumbwa duniani, kabla ya sisi kuja duniani, walikuwa wanaishi majini. Majini walikuwa wanaishi kwenye mgongo wa ardhi. Walikuwa majini ni viumbe wanafanya maovu sana. Binadamu hatujaja hapo. Majini walikuwa wanaishi katika dunia, lakini walileta uharibifu, wakawa wanatesana wenyewe kwa wenyewe, wanadhulumiana, wanauana, wanafanyana ubaya. Mwenyezi Mungu akaona hawa viumbe wameshaharibika hawa, akaamrisha malaika waje wasafishe, waje wawapige majini wote, waondoe kwenye ardhi, ardhi ibaki bure. Malaika walikuja, Jibril na kikosi chake, wakaangamiza majini wote, wakawatupilia mbali. Sasa Allah akasema, inni jailu fil ardi khalifa, mimi nataka kujalia katika ardhi mtawala. Hakusema inni jailu fil ardi almuslimuna walmuslimat, kwamba mimi nataka kujalia kwenye ardhi Waislamu wanaume na wanawake. Nataka kujalia mtawala. Hakuweka dini.
Ndio.
Ushanifuata vizuri, naomba mnielewe vizuri eh. Anasema mimi inni jailu fil ardi khalifa, nataka kujalia mtawala katika ardhi. Huyu ni mwanadamu. Malaika wakasema atajalu fiha mayufsidu fiha wa yufsiku dima, unataka kujalia tena viumbe ambao yani watawala wengine watakaofanya maovu na kumwagana damu. Mwenyezi Mungu akasema inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua kile ambacho nyinyi hamjui. Malaika akasema subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Umetakasika Mwenyezi Mungu, sisi hatuna elimu, hatujui isipokuwa kile ulichotufundisha, na wewe ni mjuzi mwenye hekima. Na kweli Mwenyezi Mungu akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam, naomba unielewe vizuri, nitachukua muda kidogo hapa kuelewesha.
Hamna shida.
Akamuumba Adam kwa mara ya kwanza. Baada ya kumuumba Adam, Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha kwamba viumbe wote tupo sawa, na mbora pekee ni yule aliye na matendo mema. Uwe malaika, uwe binadamu, uwe jini, kama wewe huna matendo mema mbele ya Mwenyezi Mungu huna thamani yoyote. Tunapata vizuri?
Ndio.
Mwenyezi Mungu akamuumba Adam. Baada ya kumuumba Adam akatoa amri, malaika msujudieni huyu. Hebu tazama hili jambo eh. Malaika ni viumbe watukufu sana, la yaasuna Allah, hawafanyi maasi. Nyie sujudu kwa huyu kiumbe.
Sijeni.
Fasajadu, wakasujudu, ila ibilisa aba wastakbar, isipokuwa sheitani kakataa. Unajua kwa nini kakataa? Kwa sababu huyu ana damu ya umwagaji damu, ana damu ya vurugu, yani kwenye mishipa ya damu yake hakuna amani na hakuna kuthaminiana. Tokea mwanzo alivyokuwa jini, hata kama alipewa ofa ya kupelekwa mbinguni akawa kwenye kundi la malaika, lakini bado kwenye damu yake kulikuwa mizizi ya fitna, kulikuwa mizizi ya uharibifu, kulikuwa mizizi ya chuki na matengano. Yeye akakataa. Pamoja na yote hayo, Mwenyezi Mungu akatoa amri yake ya kumhukumu. Kwa kuwa wewe umekataa kumsujudia huyo, basi wewe si katika rehema zangu tena, ondoka. Binadamu tusipopendana, Tusipohurumiana hatuwezi kuishi, tutauana wote. Sheitani aliona njia pekee ya kuleta mivurugu na mipasuko ni kujenga kwanza chuki kwenye mioyo ya watu. Sasa chuki inakuja pale sisi binadamu kwanza tunaondoa utu. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo sote kwanza ni uzao wa mtu huyu, tuna ule ubinadamu na utu.
Mmoja.
Sasa dini inakuja ili kutengeneza, umeelewa vizuri? Kutengeneza sasa amani. Ndio maana Mtume akasema, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, anasema fala tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, hamuwezi kuingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamuwezi kuwa na imani mpaka mpendane. Mtume akasema hal unabbiukum ala shay'in idha fa'altumuha tahabbtum, nikuambieni katika jambo ambalo pindi mkilifanya mtapendana. Afyu bainakum salam, enezeni baina yenu amani. Kwa sisi binadamu, ili tuweze kuwa waaminifu, ili tuweze kuwa Waislamu, lazima kwanza tupendane. Yaani ili tuingie peponi lazima tuamini, na ili tuwe na imani lazima tupendane. Yaani ukimwona mtu hana mapenzi na mwenzake, huyo sio muumini. Na kama unataka kuwa na imani ama unataka kuwa na mapenzi, ni kueneza amani. Utaenezaje amani? Uwe na ule utu na ubinadamu. Yaani mchukulie kiumbe yeyote kwamba huyu ni binadamu, endapo nitamfanyia jambo baya, hilo jambo baya likija kwangu haliwezi kunifurahisha. Endapo nitamtenga huyu, mimi nikitengwa sitofurahi. Endapo nitamuibia huyu, mimi nikiibiwa sitofurahi. Endapo nitambagua huyu kwa kabila yake au kwa rangi yake au kwa kipato chake, mimi pia nikifanyiwa hivyo sitokubali. Ndio maana Mtume akasema katika hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi, hajawa na imani mtu yeyote yule mpaka kwanza ampendee mwenzake, ndugu yake, kama anavyojipendea nafsi yake. Sasa hapa binadamu sote ni ndugu. Sisi binadamu sote ni ndugu.
Ni ndugu.
Ndio maana Allah akasema alladhi khalaqakum min nafsi wahida. Dini isiyo sababu ya si kutengana, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba dini na akatuamrisha sisi tufuate amri zake, lakini hakusahau akasema inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, hakika mimi nimejalia njia mbili, ima kunishukuru au kunikufuru. Kwa hiyo mwanadamu amepewa freedom na Mwenyezi Mungu, aishi atakavyo. Kama anataka usalama wa maisha ya akhera, baadaye akifa apate amani, basi afate njia yangu mimi Mwenyezi Mungu. Na kama anataka yani aishi kwa dhiki na tabu, aende katika njia ambayo mimi Mungu siipendi. Kwa hiyo mwanadamu amepewa freedom. Ndio maana hata katika Uislamu huwezi ukamchukua mtu tu kwa nguvu, wewe njoo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu anasema la ikraha fi din, usimlazimishe mtu kuwa Muislamu, mwache kila mtu na uhuru wake. Anayetaka Uislamu afuate, anayetaka kutoka atoke. Nazungumzia amani, naomba mnielewe vizuri.
Ndio.
Nazungumzia amani.
Amani.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka kwanza freedom. Ndio maana akasema ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Enyi mlioamini, ingieni katika hukumu za Uislamu zote, wala msifuate nyayo za shaitan, hakika yeye shaitani ni adui aliyedhahir. Kwa binadamu sisi tunatakiwa tuelewe hili. Kitu kimoja na muhimu zaidi, mimi napenda sana kuwaambia watu bila kubagua rika wala nafasi zao kwamba amani, kupendana ndiyo misingi ya mafanikio. Hata kama ukiwa na mabilioni ya pesa, kama kwenye mtaa wako hakuna amani, utashindwa hata kutoka uende dukani ukanunue nani mkate wa kula asubuhi. Kwa hiyo kutengeneza amani ni kitu muhimu zaidi. Kwa sababu binadamu tunaishi leo, kesho hatupo, tunazaana. Hatuwezi kutengeneza vizazi vya vurugu, vizazi vya mipasuko. Nakumbuka kipindi cha nyuma nilikuwaga hapa, nilizungumza sana kuhusiana na watu kuishi pamoja bila kubaguana makabila. Nikasema Mwenyezi Mungu ameyaumba makabila litaarafu ili tufahamiane. Huyu Mgabra, Huyu Mborana, huyu Mjaluo, huyu Mkisii, huyu Mkamba, huyu nani, ili tu tufahamiane hivyo. Lakini hakuna aliye bora kwa ukabila wake, wala hakuna aliye bora kwa mali zake, hakuna aliye bora kwa umaarufu wake mbele ya Mwenyezi Mungu isipokuwa yule aliye mcha Mungu. Na kama we ni mcha Mungu, lazima uwe na sifa tano. Sifa ya uwe katika dini yoyote ile, uwe na sifa tano. Sifa ya kwanza, uwe ni mtu ambaye anatengeneza amani kwanza ya nafsi yako na nafsi ya wengine. Uwe ni mtu ambaye yuko tayari kuwasaidia watu bila kubagua kabila wala dini wala kubagua nafasi zao. Unajua kuna kisa fulani Mtume sallallahu alaihi wasallam kilitokea.
Alayhi salam.
Kuna jamaa moja mlevi alikuja kukojoa msikitini. Hichi kisa ni maarufu sana. Yule bwana amelewa pombe zake, sio Muislamu, amelewa pombe zake huko, amebanwa na mkojo. Akafika msikitini bwana, akatoa paipu yake, akakojoa kwenye ukuta wa msikiti. Maswahaba akanyanyuka, akataka wamvamie wampige. Mtume akasema muacheni, msimpige wala msimfukuze, muache kwanza amalize kukojoa. Unajua kwa nini Mtume alisema amalize kukojoa? Kwa sababu kukojoa ni kitu ambacho kipo kwenye maumbile. Sawa?
Ndio.
Huyu amebanwa na mkojo. Endapo mtamfukuza, inawezekana ule mkojo ukamsababishia kansa, maisha yake yakadhurika.
Kweli.
Inawezekana akakatisha mkojo kwa haraka, kibofu chake kikapata matatizo, huyu tayari ameshapata madhara. Kwa hiyo amekojoa msikitini, tunaweza kuna uwezekano wa kurekebisha, tunaweza tukasafisha, lakini huwezi ukarekebisha kibofu cha mtu ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba.
Kweli.
Huwezi ukatibu kansa. Kwa hiyo muacheni kwanza akojoe. Akamaliza kukojoa. Baada ya kumaliza, Mtume akamwambia, bwana, hapa sehemu hii watu hawakojoi. Siku nyingine ukibanwa na mkojo usikojoe hapa. Jamaa akaona, kumbe na mimi nimekuwa Muislamu. Yaani jamaa kwanza ameona amepata kwanza support, pamoja na kwamba amekosea, amesapotiwa. Hapa namaanisha nini? Kwamba Mtume alikuwa habagui, ndo kiongozi wetu sisi, si ndio?
Ndio.
Na ndiye anayetufundisha tu sisi tufundishe watu. Alikuwa habagui. Kwa sisi pia tunataka tusibaguane. Hata ukimwona mtu ni mlevi kiasi gani, usimbague kwa ulevi wake. Hata ukimwona mtu ni malaya, anajiuza usiku na mchana, usimbague kwamba huyu malaya hafai kuishi kwenye mtaa huu, mwache, ni binadamu yule, ameumbwa.
Ndio.
Huwezi ukajua kwa nini anafanya hivyo. Ili wewe uonekane ni mcha Mungu kweli, kwanza uwe karibu na yeye. Kule kuwa kwake karibu na yeye huyu mtu, inawezekana akafata tabia zako, akaacha njia hizo. Yaani muapproach mtu, ishi naye kwa ukaribu, mweleze kwa amani, kwa njia iliyokuwa nzuri, na sio kutengana, na sio kuvurugana, na sio kupigana. Kwa tunapovurugana, tunapopigana, tunatengeneza mazingira mabovu sana katika jamii. Na mimi napenda kuwanasihi sana watu, tuishi kwa amani, tuishi kwa kupendana.
Naam.
Tukipendana wallahi maisha yatakuwa mazuri sana. Wewe leo unaweza ukawa siupo, leo ni mtangazaji hapa kwenye Angaff Radio.
Ndio.
Una marafiki Waislamu, una marafiki sio Waislamu. Kazi yako wewe si tu kuwatumikia Waislamu, wewe unatumikia jamii.
Jamii.
Ushafuata vizuri.
Kweli.
Sasa usipokuwa na mapenzi na kila mtu, huwezi kwenda kumhoji mchungaji ili akupe habari kuhusu jamii.
Kweli. Ndio.
Unapotengeneza ukaribu, utakwenda kwa mchungaji, mchungaji bwana, mimi ni mtangazaji wa Angaff Radio, nimekuja hapa nataka kukuhoji, unaonaje tunawezaje kuboresha maendeleo ya mji wetu wa Isiolo? Wewe ni Muislamu mtangazaji, na mchungaji anataka kutoa habari. Mchungaji atatoa kile alichonacho kulingana na utaalamu wake, kikasaidia jamii. Bora tuchimbe visima, tufanye kadha, tufanye kadha. Atakunywa maji Mkristo, atakunywa maji Muislamu, sote tunaishi kwa amani. Lakini tukiweka matengano na mipasuko kwa sababu ya udini na ukabila, hatuwezi kuishi kwa amani. Hata maendeleo yataondoka, matokeo yake tutakuwa ni watu ambao tunaishi kwa njaa na dhiki. Mwenyezi Mungu atuongoze.
Amin. Asante sana Sheikh Sharif.
Naam.
Tutakuwa sasa tunakaribisha labda simu kutoka kwa wasikilizaji. Kama kuna yote akona swali atakuwa na wasilisha moja kwa moja, na utakuwa ni mwenye kunakili maswali yao, alafu nitakupa fursa pia kuweza kuyajibu.
Ndio. Naam. Ndio inshallah. Niweke.
Nitakuwa nawataja majina watakapopiga, alafu utakuwa unajua swali nani kauliza na anauliza akiwa maeneo gani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo msikilizaji, nitakuwa nawakaribisha moja kwa moja kwa faida ya muda pia, ili tuweze kuwa wachache wa kuweza kuuliza swali direct katika swali Kama utakuwa na swali lolote kumuuliza Sheikh Sharif, utakuwa unamuuliza moja kwa moja. Tuwe brief, usitupatie mawaidha, mawaidha tushapata kwa Sheikh Sharif. Kwa hivyo chako ni kuweza kuuliza tu swali, uwe brief kama kuna jambo ambalo la kusumbua hata kuhusiana na masala na msimamo wa kidini, ama kidogo uko na labda hauna uhakika nayo, bila kuweza kuingia katika madhambi kwa njia moja ama nyingine, ama kwa dhana yote, uliza tu swali kulingana na ile utaalam kidogo na mafunzo alionayo na na elimu alionayo kidini, atakuwa anatuelekeza.
Naam. Mm.
Msikilizaji, ni mgeni wetu Sheikh Sharif kutoka Tanzania, amepiga ziara katika jimbo hili la Isiolo kuja kuzungumza tu dawa pekee. Hiyo ndio njia kuu ambayo imeweza kumleta mjimboni Isiolo.
Naam.
Hello Radio.
Halo, assalamu alaikum Gedo.
Wa alaikum salam, Mama Bashbash.
Salamia Sheikh Sharif sana.
Amesalimika sana kutoka Safi Estate, karibu.
Walai tumefurahia sana yeye kuja Isiolo. Watu wa Isiolo wako na neema kubwa sana kumpata kijana kama huyo Mwenyezi Mungu ametuletea.
Ndio.
Naam.
Asante sana, tunafurahia sana. Sisi tuko area ya Safese, so tunamuongoja sana sana sana.
Ndio, mahali ambayo mkongamano itafanyika.
Naam, inshallah.
Mnamsubiria sana, atakuja inshallah.
Inshallah Mungu amlete salama.
Amin.
Amin.
Tunafurahia kijana yetu sana. Inshallah
Okay.
Amin, amin, shukran.
nilimwona akiwa mdogo sana, first time kuja Isiolo.
Mashallah.
Ndio yeye sasa amefika tena.
Mashallah. Naam.
Inshallah tunamuongoja sana.
Inshallah, inshallah. Asante sana Mama Bashbash, shukran sana kutoka Safi Estate. Mwambie Sheikh Sharif karibu Isiolo, tunampenda sana. Ni Farhan kutoka Bula. Asante sana Farhan. Assalamu alaikum. Pale studioni Baba Suleka, nikiwa Bula kati hivi nauliza, kuna baadhi ya watu wanavuta bangi kisha wanaswali, hukumu yake ni nini? Hebu tuweke wazi. Mtu anavuta bangi kisha anasali, Baba Suleka, kupitia njia ya SMS na kuuliza kupitia njia ya SMS. Kwa hivyo nakukaribisha Sheikh Sharif uweze kureact kwa swali lake Baba Suleka kabla kuweza kupata simu nyingine.
Naam. Naam. Jambo la kwanza kwa muulizaji aliyeuliza swali kwamba mtu anavuta bangi alafu anaswali, ieleweke kwamba kuna matendo ya mtu na kuna ibada za mtu na Mola wake. Nifuata vizuri.
Ndio.
Kwanza, hatuwezi kusema mtu anayevuta bangi swala zake hazikubaliki. Hapana. Mtu anayevuta bangi anaenda kuswali, kuna nguzo za swala, kuna masharti ya swala na kuna vigezo vya swala. Kama huyu mtu amekamilisha vigezo vya swala, inabidi swala yake itakubalika. Lakini kitu pekee ambacho tunachopata sisi kwenye swala, kuna faida mbili. Faida ya kwanza, swala yetu kutufanya kuwa karibu na Mola wetu. Pili, swala yetu kututenga na machafu. Ndio maana Allah akasema, inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala inamtenga mtu na machafu pamoja na mambo yanayochukiza, ile munkarati. Kwa hiyo kama mtu anaswali na akaona swala yake anayoswali haijamzuia na maasi, basi huyu swala yake haijamsaidia. Ndivyo vizuri.
Ndio.
Swala ina faida kwetu, kutufanya karibu na Mola wetu na kututenga na machafu. Yaani wewe kama mtu unaswali, yani hiyo swala kwanza itakuzuia na machafu. Na sasa kama unaona we bado unaswali lakini machafu huachi, maana yake hiyo swala haikusaidii chochote. Kama unahitaji kupata faida ya swala, jitenge na machafu na Allah utakuwa karibu naye. Nadhani imejibika.
Imejibika, asante sana.
Mm.
Nimeyajibu. Sheikh, kuna pia mimi kumbukumbu ninayo, ningependa kuweza kujua.
Mm.
Kuna swali, kuna wakati ambao ulikuwa unatoa muhadhara ukiwa mdogo, pia ulikuwa mdogo nikikusikiza.
Mm. Naam.
Kuna swala sijui kama hiyo kitu utaikumbuka ama ile swala.
Mhm.
Kuna swali ambayo ulisema iliulizwa na mtu, kuna mtu ambaye alikuwa Mkristo aliweza kuitikia salamu na kukuwa Muislamu kwa ajili ya neno moja pekee.
Mm.
Anasema ndani ya Qur'an unitolee word moja ambaye mtu alikuwa anaitwa, kuna mtu alikuwa anaitwa jina la sijui kuna word ilikuwa pale ambayo imenitatiza, nadhani tukiendelea tu nitakumbuka.
Mm. Mm.
Baada ya mtu kuweza kumtolea jina ndani ya kitabu ya Qur'an, ndio ule mtu aliweza kushika kauli na akaweza kusilimu kutokana na jina fulani ambayo iliweza kutajwa na Qur'an.
Mm. Mm. Mm.
Kuka, sijui John Kuka, kuna hiyo word uliitaja naikumbuka, yeah.
Hiyo na John Cook naikumbuka, hata nilitaka nikuunge.
Kwa sababu kuna mtu aliuliza.
Aliulizaga hivi, nyie mmesema Qur'ani haijaacha kitu, imebeba kila kitu.
Ndio. Ndio. Aha.
Hebu tuambie kule South Africa Kuna bwana mmoja anaitwa John Kuka.
John Kuka, exactly.
Hebu niambie, huyo John Kuka ametajwa ndani ya Qur'ani?
Aha.
Nikasema ndiyo, Kuka ametajwa.
Ndio. Aha.
Allah anasema katika surati Jumua, watarakuka qaima, na wakakuacha ukiwa umesimama, katika swala lile ambalo kuna yule jamaa Dikhia alipokuja swala ya Ijumaa, yeye akafungua biashara nje.
Kaima. Ndio. Mhm.
Baada ya kufungua biashara, watu wakavutika na biashara yake, wakaja kwa wingi, mpaka Waislamu wakatoka msikitini wakaacha Ijumaa, wakaja kumfuata yule Dihya kwenye biashara yake.
Aha. Ndio.
Ndio maana Allah akateremsha aya, idha nudiya li salati min yawm aljumua fasau ila dhikrillah, yani inaponadiwa sala ya Ijumaa acheni vyote.
Yawm Ijumaa ila dhikrillah. Aha. Ndio.
Chini ya aya Allah anasema watarakuka qaima, na wakakuacha umesimama.
Kaima. Ndio.
Sasa Allah amemtaja Kuka.
Hiyo bado naikumbuka sana.
Naam.
Sasa ndio nadhibitisha pia, naanza kupata ile ukweli na hiyo picha inakuja vizuri.
Naam, nilijibu hilo swali kitambo sana, kitambo sana.
Nakumbuka, kwa hivyo unaona ni kitambo na bado nina kumbukumbu pia.
Kitambo sana. Basi Allah afanye taufiki. Kumbe na wewe ulikuwepo kipindi kile.
I mean, na nilikuwepo. Alafu kuna ngamia ulikuwa unasema, ulikuwa unapenda kutumia sana, ukipenda kutoa dalili, ngamia kuna mishipa miwili, moja ya maji baridi, moja ya maji moto. Ulikuwa unajaribu kuweza kuweka ngamia na kuonesha dhiri jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amemuumba huyu kiumbe, huyo mnyama kwa umbo ambaye ni tofauti sana na wanyama wengine.
Naam. Naam.
Kwa hivyo nakumbuka sana, kama ni kumbukumbu ipo.
Ni kweli. Allah.
Kwa hivyo wote washaamini kwamba Sheikh Sharif original huyu ambaye pia ameweza kupiga ziara jimboni Isiolo.
Naam. Naam, naam.
Asante sana. Hello Angaff Radio.
Halo.
Mama Aisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali gani?
Alhamdulillah, tunashukuru.
Mashaallah. Karibu katika kipindi.
Asante. Salamia Sheikh, kuna wakati alikuja sio alikuwa mdogo, alikuwa anawekwa juu ya meza.
Ndio huyo ni yeye sasa.
Aya, kuna wakati mwingine pia alikuja akiwa anasema ana miaka 25.
Ndio.
Na gari sijui alipatiwa mama mwingine alipatia kama zawadi.
Naam.
Zawadi, ehe, hiyo pia iko.
Naam.
Iko.
Salamia, lakini kuna jambo nataka kuuliza.
Nakumbuka. Nakumbuka.
Ehe.
Amali ni mbili.
Ndio.
Je, huyu mtu mkunywaji pombe, mvutaji bangi, hiyo ni amali yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, yule ambaye ananyang'anya mtu mali yake, ardhi yake, anamdhulumu mtu, na yule ambaye anakunya pombe na anavuta bangi, sasa dhambi yao ni gani ndio mbaya kuliko mwingine? Kwa sababu yote ni dhambi, lakini kuna ile ambaye mali ya mtu wewe yako binafsi, wewe na Mwenyezi Mungu, nataka nifafanulie gani ndio mbaya zaidi.
Ndio. Okay.
Naam.
Na pili pia hapa unaona wanawake wanawachana na wanaume.
Aha.
Sasa mwanamke akiwachana na mwanaume hapa tauni yetu ya Isiolo, sasa amepata freedom ya kutembea.
Ndio.
Mwingine nikaambia msichana mmoja, kama umewachana na bwana yako na una watoto, walikuwa watoto yake wawili, lakini mmoja ndiye anapenda sana. Anajua kina mama anapendanga mtoto ile ambaye baba yake ni mzuri. Kwa nini naambia mama yake, kwa nini anatembea kila wakati, yani anafaa mabasi anaenda? Akasema sasa yeye ako freedom, amwachana bwana, anaweza kutembea kuongea na ile mwanaume anataka.
Okay.
Kuna sheria kama hiyo ama hiyo ni kinyume ya sheria? Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Salamu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mama Aisha. Kwa hivyo nitampa Sheikh nafasi Sheikh Sharif kuweza kuitikia hiyo swali la Mama Aisha.
Mama Aisha, nashukuru kwanza jina lako linafanana na binti yangu wa kwanza.
Okay, mashallah.
Binti yangu wa kwanza anaitwa Aisha. Kwa hiyo wewe ni binti yangu inshallah. Shukran. Kuhusiana na maswali haya mawili, jambo la kwanza, dhambi zote mbele ya Mwenyezi Mungu ni mbaya, lakini zinatofautiana daraja. Ndio maana kuna zile akbar al-kabair, zile dhambi kubwa ambazo ikiwa mwanadamu atakufa na dhambi hizo bila kutubia, moja kwa moja huyu hatupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa akhera na atakuwa ni mtu wa motoni. Zile akbar al-kabair, yale madhambi makubwa yale. Sasa basi, kuhusiana na swali la mama hapa kwamba mtu anaitumia pombe, bange, uraibu mbalimbali, na mtu anayekula mali ya mtu kwa dhulma na mpora mali zake, ni yupi ambaye yupo kwenye madhambi makubwa? Kiufupi, wote wapo kwenye madhambi makubwa, lakini huyu aliyedhulumu amefanya kubwa zaidi, kwa sababu pombe au uraibu ni haramu na Allah ameharamisha. Kwa maana hiyo, jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameharamisha si zuri, linamchukiza yeye Allah, na kila kinachomchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala kinakuwa kibaya hata machoni kwa watu pia.
Taala.
Swala la kula mali za watu, hili ni jambo kubwa sana, Naomba watu waelewe. Jamii tulionayo imeingia sana katika dimbwi hili, na mimi huwa nasikitika sana kuona ni kiasi gani watu wanavyotumia nafasi zao kuwatesa wengine, kuwanyanyasa wengine, kuwadhulumu wengine. Unaweza kumkuta mtu ana connection kidogo serikalini za watu. Mtume nini, Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, na hii ni katika hadithi al-Qudusi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kutueleza. Allah siku moja anamwambia ya Musa ibn Imran, yewe Musa mwana wa Imran, wande waambie watu wako, man akala riba, atakayekula mali za riba, wa amwala al-yatama dhulman bighairi haqqi, na atakayekula mali za yatima kwa dhulma, ametoka katika rehema zangu. Yani kula mali ya mtu awe yatima au asiwe yatima, kula mali ya mtu kwa dhulma, umelaaniwa na Allah. Na watu wanachukulia laana ni kitu kidogo sana. Laana ni kitu kizito. Unajua sheitani amelaaniwa, eh? Sasa ukisikia laana, yani wewe na sheitani mmekuwa ngoma draw.
Kwelaniwa.
Matendo yako wewe hayakubaliki mbele ya Allah. Hata ukifanya wema haukubaliki kwa sababu tayari una laana za Allah. Ili uweze kusamehewa laana zile, lazima utubie. Na njia pekee ya kutubia ni kurejesha kwanza mali ya uliyemdhulumu, mrudishie haki yake, alafu muombe Allah akusamehe kwa kitendo hicho. Mtume akasema dua madhuluma mustajaba, dua ya anayedhulumiwa haina pazia mbele ya Allah.
Inajibiwa.
Hata kama uliyemdhulumu ni Mkristo, hata kama uliyemdhulumu ni mlevi, hata uliyemdhulumu ni mtu ambaye yeye hana dini, maadamu haki yake umechukua, akimuomba Mungu lazima Mungu atamjibu. Kwa hiyo kuchukua mali za mtu, kiwanja, gari, pesa, nyumba, mke na mengineo mengi yale, ni jambo baya sana mbele ya Allah. Na tunawanasihi watu wajitenge na mambo hayo.
Mashallah. Nashukuru sana Sheikh Sharif. Kuna mama anauliza, anasema Mama Nasibu Abduba, salimia Sheikh Sharif, mwambie tumemkaribisha Isiolo kwa mikono miwili, naomba dua na pia tunampenda sana kwa ajili ya Allah.
Naam.
Asante sana Mama Nasibo.
Asante, anapenda.
Baba Sulekha anasema, anauliza hivi, broker kwa yale ana brok kupata chakula chake ni halali kwake?
Broker?
Broker. Kuna mtu labda tuseme wewe una gari ama wewe una kipande cha ardhi unataka kuuza, mimi ndio nakutafutia sasa bei kwa ile ardhi, ni broker.
Mm. Mhm. Mm. Yani dalali yule.
Ndio huyo sasa.
Naam.
Kwa hiyo kazi ambayo wanafanya, je, pesa kile kitu ambacho wanapata pale kuweza kama ruzuku kwao, je, ni halali kwao?
Mm. Naam.
Ndio swali langu.
Kwanza ifahamike. Ifahamike. Kila kitu kina gharama yake. Sawa. Mimi na kiwanja changu nataka kuuza, anakuja mtu broker anasema mimi nitasimamia kukutafutia mtu.
Ndio.
Sawa. Yule mwenye kiwanja anasema mimi nitauza kiwanja changu milioni 1.
Ndio.
Nataka tu milioni 1 basi peke yake.
1 million pekee.
Hiyo ndo price ambayo Allah anaikubali. Sasa we broker ukija ukisema lipia milioni 1 na 100,000, unakula haramu. Kubaliana na mwenye kiwanja, kwenye milioni 1 yako utanipa laki.
Ndio. Patia mimi 100,000, kwa hiyo milioni yako.
Mwenye kiwanja akubali. Sawa, nenda kauze. Ukileta laki mimi nitakutolea 100,000, ukileta milioni 1 mimi nitakutolea 100,000 uchukue.
Na kutolea 100,000, nabaki na 9.
Lakini kama mwenye kiwanja anataka milioni 1, wewe broker ukaja ukaongeza 50,000, hiyo 50,000 ni haramu, haifai.
Haramu.
Na ukila unakula haramu.
Okay.
Naam. Naam.
Na kauli ya mwisho, uongozi, kila wakati viongozi wanakuwa wakichukua ahadi kusema kwamba wakati ambao wanajitosa katika masuala ya kisiasa, mtu anakuja anauza sera zake kwa wananchi, anakueleza kwamba nitafanya vile, nitafanya vile, nitatengeneza hii, nitafanya vile, lakini baada ya hapo mwananchi anahisi kwamba ni kama anadanganywa kwa namna moja ama nyingine.
Mm. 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 Naam. Mm. Mm. Mm.
Je, unaona si vipi viongozi wa kisiasa ambao hususan wanatumia ndimi zao wakati zingine kutumia, kuna wale Mungu anasaidia wanafanikisha, kuna wale kidogo wanakosa kuweza kutimiza zile ahadi.
Mm. Naam.
Je, kuchukua ahadi kutotimiza, dini inazungumzia vipi?
Kwanza hili jambo la siasa hata sikupenda kuzungumzia, lakini umenichokonoa. Umenichokonoa. Nazungumza kwa wema ili kusaidia jamii, kwa sababu kwanza niwafahamishe wanasiasa wamebeba dhima kubwa sana. Yaani ninaposema dhima, wapo kwenye nafasi kubwa sana ambayo endapo watashindwa kusimamia nafasi zao vizuri, basi wataangamiza, sio kujiangamiza wao tu, bali wataangamiza watu wote. Kwanza ifahamike, wanasiasa si Kenya peke yake, hata kwetu Tanzania tuna kauli tunasema siasa, siasa mchezo mchafu.
Ndio.
Yaani ni watu waongo sana. Na mimi napenda kuwaambia ukweli, wanasiasa ni waongo sana. Sometimes hawamuogopi Mungu. Anaweza kawa ni Muislamu au Mkristo au vyovyote vile, lakini wanapofika kwenye siasa basi wanatumia uongo Kuaminisha watu.
Ndio.
Na hili ni jambo kubwa sana na mbaya sana mbele ya Allah.
Mhm.
Mtume anasema kullu zur wa shahadatu zuhur fi akbar al-kaba'ir.
Ndio.
Kusema uongo na kushuhudia uongo ni katika madhambi makubwa sana.
Mhm.
Kwa mimi niwaambie wanasiasa wapo kwenye madhambi makubwa sana kule kuongea kwao uongo.
Mhm.
Kama wewe umekuja kuomba haki ya uongozi, wakupe nafasi ya kuwatawala watu, wasimamie kwenye miradi ya kijamii, basi inabidi umtangulize kwanza Mungu wako mbele na uamini hiyo nafasi ulionayo utaiacha na utakufa.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Ukifa utakutana na Mola wako. Na ni kwamba waache uongo. Uongo ni kitu kibaya na ni katika madhambi makubwa. Na siwezi kuwaambia wananchi ama jamii kwa ujumla wasiwape support, hapana. Wajue kwamba wao wanasaidia serikali, na serikali si mtu mmoja, serikali ni watu.
Ndio hiyo.
Ushanifuata vizuri?
Mhm.
Kwa linapofika swala la kuchagua, wasiangalie kwamba huyu mtu tumekaa naye kwa muda mrefu ama huyu mtu ni kabila yetu. Hapana. Tuchague yule mtu mwenye maslahi, hata kama atakuwa katika Ukristo au katika Uislamu, yule mtu anayejali watu, ili aweze kuongoza kwa ajili ya kupeleka watu mbele na maendeleo yazidi kusimama.
Naam. Mashallah, kuna ujumbe wa mwisho hapa nitakuwa na pia nasoma, alafu baada ya hapo utatupigia pia dua ili tuweze kumalizia kipindi.
Inshallah.
Salamu alaikum Sheikh Sharif, niko na haja kidogo, naomba dua. Ni Uthman Abdul Shakur. Kwa hivyo Sheikh, najua kwamba mengi tumezungumza na muda pia ndio huo.
Naam. Muda umetutupa mkono.
Nimeshukuru kwanza. Inshallah tunashukuru kwanza, karibu Isiolo, na tunafurahia sana watu wa Isiolo wanasema wana bahati sana kuweza kupata pia ujio wako na ziara yako jimboni Isiolo, tutafaidika na mengi.
Naam. Nashukuru pia. Naam.
Sheikh Sharif, labda ziara yako mpaka lini?
Naam.
Ni leo tu wazungumza na watu Isiolo alafu kuondoka kama vipi?
Hapana, nilipofika kwanza walitangulia vijana wangu. Kanuni yetu kwa tunaenda chukua kwanza permit serikalini kwa sababu tunafanya kitu public place.
Ni kweli.
Lazima uwe na ruksa ya serikali.
Ndio.
Kwa hiyo tukapata kibali. Kibali chetu kinaturuhusu kukaa Isiolo kwa muda siku 10.
10, 10 days. Mashallah, ni siku muda mrefu.
Kwa tutakuwepo pale Safi Estate kwa muda wa siku 10 kuanzia leo, ambapo Allah akipenda tutawapa ratiba zote, lakini tutakuwa pale na mawaidha.
Safi Estate? Aha. Ndio. Okay.
Baada ya mawaidha tutakuwa na dua na tutawaelekeza watu namna gani mkutano wetu utakavyoenda. Mkutano wetu ni wa amani, tunawakaribisha wote, dini zote, bila kubagua dini wala kabila.
Aha.
Kila mmoja ahudhurie, aje asikilize maneno ya Mwenyezi Mungu, aje asikilize sabuni ya roho.
Ndio. Aha.
Kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu ni sabuni ya roho.
Kabisa, sabuni ya roho. Wengine wanasema ni pesa, lakini sio tunasema maneno ya Mwenyezi Mungu ni sabuni ya roho.
Sabuni ya roho ndo maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yanasafisha nyoyo zetu na kutufanya tuishi kwa amani.
Kweli? Mhm.
Tunakwenda pale, tutakuwa na mawaidha, baada ya mawaidha tutakuwa na dua na ratiba zingine tutawafahamisheni inshallah.
Inshallah.
Hivyo wote waliosikia tangazo hili na ambaye hajasikia mpelekee mwingine, ili sote tuweze kujumuika pale inshallah.
Mhm. Mashallah.
Naam.
Nashukuru sana Sheikh Sharif, tutakuwa pamoja kama uko area sasa tuko tutakuwa na wewe, na najua kwamba itakuwa ni kitengo ambacho kitakuwa kinafaana sana kwa sababu wananchi watakuwa wanajumuika wengi, na pia tunawakaribisha hata wale ambao ni Wakristo waje wafaidike.
Naam. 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 Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Kama watakuwa na swali kwenu waulize, ili tupate kuweza kupanua hii dini yetu kwa kabisa.
Wautuulize na wingu huu, ni kweli kabisa.
Kwa hivyo tunashukuru.
Naam.
Nitakuwa napokea simu ya mwisho alafu tusikie pia mama wetu anasema vipi, alafu tumalizie.
Okay, okay.
Hello Angaff Radio.
Hello.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mama Halima, habari ya asubuhi.
Naam. Alhamdulillah salama. Na alhamdulillah nilikuwa safari kidogo, lakini alhamdulillah nimerudi.
Mashallah, ndio maana nimekosa sauti yako kwa muda, sijapata kusikia kwa muda.
Na ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Karibu sana, karibu. Kama umerudi ukiwa mzima tunashukuru.
Kwanza nampa salamu Sheikh Sharif,
Mhm.
Amin. Salamu alaikum salam.
nampa pia pongezi yeye kutufikia hapa.
Ndio.
Nawashukuru Allah
Mhm.
kwa ndugu yetu leo kuja kututembelea hii ziara, inshallah iwe ya kheri.
Amin.
Naam.
Basi yangu ni hayo, na nawapa salamu kwa jumla.
Okay.
Amin, amin.
Sheikh Sharif, pia tunahitaji dua,
Okay.
Asante sana, nashukuru.
na kama naweza pata namba yako ya simu ya hapa niweze niku salamu message mbili tatu kwa simu pia ni salama,
Okay.
Inshallah.
kwa maana siwezi fika kwa masukumano hapo nini kidogo niko na maumivu.
Okay, inshallah.
Okay, okay, kabisa kabisa.
Kwa hivyo tunahitaji dua yako sana sana. Karibu Isiolo, Allah akubariki kwa safari yako inshallah.
Mhm. Mhm. Okay.
Washukuru sana, tuongoze, tupe nasaha, tunataka nasaha hata kwa vijana wetu hapa, kwa
Amin, amin.
Kabisa.
wana wali wetu wote tufanyie dua inshallah. Sheikh Sharif, yangu ni hayo.
Ni kweli inshallah, inshallah.
Asante.
Nashukuru.
Asante sana, shukran sana Mama Halima kutoka maeneo ya Bulapesa pia kuweza kuzungumza nasi. Sheikh, tunashukuru. Kama idhaa pia tunashukuru, na kila wakati sisi wananchi huwa wanaamini sana kituo hii kutokana na juhudi na vipindi ambavyo tunapeperusha ambayo inajali maisha yao kila wakati.
Nashukuru pia.
Kwa hivyo tunakushukuru pia, tutakuwa na wewe inshallah.
Inshallah.
Tumezungumza, tumewasiliana. Kwa hivyo pale uwanjani pia tutakuwa pamoja na tunawakaribisha pia inshallah wale ambaye pia ni Wakristo, ambaye pia ni mapasta, wanataka kuja kuweza kuuliza chochote, kuja Sheikh Sharif.
Watakuja,
Sheikh Sharif mtakumbushwa yale ya zama zile, mtajua sasa.
Nitakujibu.
Utapatiwa.
Na namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia, japokuwa sihubiri Biblia, lakini nimeielewa sana.
Umeielewa tu.
Bila shaka. Kwa hiyo swali lolote atakalo kuja kuuliza mchungaji atapata majibu yake.
atapata jibu,
Asiwe na wasiwasi.
Sio na wasiwasi.
Na Qur'an nimeielewa alhamdulillah kwa kiasi kipana. Kwa hiyo lengo letu ni kuweka amani.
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 Kabisa.
Yaani lengo la kutembea sisi ni amani. Watu wapendane, watu waishi kwa amani.
Ndio.
Bila ya amani tutasambaratika wote, na dunia hii itakuwa si sehemu salama ya kuishi kila mmoja wetu.
Ndio.
Kwa hiyo watu waishi kwa amani na tupendane inshallah. Allah afanye tawfiki.
Amin, amin. Tupigie dua Sheikh.
Naam, inshallah. Kwa wote ambao wanatusikiliza, kila mmoja kwa nafasi yake anaweza akaweka nia yake. Tafanya dua kwa ufupi tu ili Allah afanye tawfik katika kila jambo, bila kusahau ndugu zetu ambao wametangulia mbele za haki, wazee wetu, baba zetu na wengineo wengi ambao wametangulia, Allah warehemu na wafanyie wepesi inshallah.
Amin.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Amin.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma rabbana na'udhu bika min adhabil qabri wa min adhabin nar wa min fitnatil mahya wal mamati wa min fitnatil masihid dajjal.
Amin.
Rabbana ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna.
Amin.
La ilaha illa ghayruka nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Amin.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.
Amin. Amin. Amin.
Birahmatika nastaghith.
Amin.
Ya ghafir al khataya wa ya kashif al balaya wa ya muntahi ar rajaya wa ya wahib al hidaya wa ya kashif al balaya wa ya mutliq al asari.
Amin. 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 Amin.
Allahumma ya man haythuma ya ajaba ya Hannan ya Dayyan ya Burhan ya Ridwan ya Ghufran ya Musta'an ya Musab al asbab.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma ya Rabbi ighfir lana dhunubana ya Allah.
Amin.
Ighfir lana wa liwalidina.
Amin.
Irhamhuma kama rabbayani saghira.
Amin.
Wa sallallahu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Aya, asante sana.
Hasbunallahu.